Kwa hivyo pia kufikiria ni afya. Kwa hivyo tunaposema nitaenda, unaanza kufikiria ni kwa sababu unaanza sasa, hapo ndio itategemea kama akili yako iko sawa, basi mawazo yako yako sawa, utafikiria sawa sawa, si utaanza kufikiria ukikumbuka. Lakini kama hayapo sawa, utaanza kufikiria hata utasahau, hata kwanza utaanza kuangalia alisema hiyo kitu kweli ha? Ni kama hakusema. Na hivyo basi tunaingia kipindi cha afya. Wacha tuombe. Baba wa rehema, Baba mtakatifu, tunasema asante, umetunza hadi wakati tunapoingia katika kipindi cha afya. Tuombe upate kuwa nasi ili tukapata kukuelewa, ili Baba tuweze kuwa na miili ambayo ni salama, tukarejelea jinsi ulivyokuwa mpango wako pale Edeni, na ukatupa nguvu na afya zilizokuwa tunafaa kuwa nazo, nasi Baba tukaasi, bali tuombe utusaidie ili tuweze kukaa jinsi unavyotaka. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Jana tuliangalia tukaona hata vile tunapika vyakula vyetu na tukaona tunapika vibaya, si ndio? Tuliona tunapika vibaya, unapika tu haraka haraka, kumbe unakula kitu ambacho hakistahili. Kwa sababu ya muda sitaelezea, manake nilielezea kwa wale hamkukuwa, ilikuwa Ezekieli ngapi? 24:11. Unasoma hapo uteremke ndio ujue chakula ambacho unakula. Je, unapika hivyo? Na kina tulisema ina madini ngapi? Vitu ngapi vibaya?
Tatu, tatu.
Vitatu. Ya kwanza copper, rust, dust, yeah?
Copper, rust, dust. Dust.
Dust, yes. Tuliona iko na shaba, uchafu pamoja na kutu, na hizo vitu vyote ni vibaya katika nini? Afya zetu. Kwa hivyo tukaona kumbe tunakulanga vitu hivi na hizi vitu vina madhara. Kwa hivyo unapopika nyama yako ama hebu jiuliza kama hizo vitu zote umetoa. Na pia tukaingia kwa ulevi, tukazungumza kidogo na tukaona vile ambavyo inafanya. Kwa hivyo tunataka kuangalia jambo lingine leo na tutaendelea hapo sehemu mpaka mahali Mungu atatuongoza. Na hivi basi, msomaji ukae tayari. Natumai umekuwa tayari. Nataka usome fungu Isaia 22 verse 13. Isaia
Isaia 22 fungu lake la 13.
fungu la 13. Naam.
Aha, pumzi ya Bwana inanakili ikisema, inasema hivi 13 inasema, na kumbe furaha furaha na kuchekelea na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nyama na kunywa mvinyo, tule tunywe, kwa maana kesho tutakufa.
Naam. Aha. Hii hayo matamko mshawahi yasikia mahali? Huwa mnayasikia?
Naam.
Eh? Mkienda sherehe unakula unasema ah, hurie hufue. Hapa mnasema aje? Hivyo tu. Wacha hurie hufue. Yaani unakula unasema ukule uku, kumaanisha unakula ovyo ovyo. Hizo unasema kwa sherehe ama unasemanga kwako? Kwa sherehe. Hutaki kwa sababu leo imefika unakula vile unavyotaka. Si umeona Biblia inavyosema? Kumbe unasema hivyo kwa sababu hata Biblia imesema. Hebu imagine wale ambao wanaambiwa hivyo ni watu wa sawa sawa. Yaani unajilaani alafu tukuchangie sanduku shwari. Sasa ukijua tunafaa kufanya hivyo. Eh? Unajilaani alafu ukianza kuwa mgonjwa unaanza kulia. Unaona vile unajilaani? Si umesema wacha nikule vile nataka, kwa sababu kesho nafanya nini? Nakufa. Na unakula tu. Na ndio tuliona hata pale Edeni kitu kilicholeta shida ndio tukue vile tulivyo, tunateseka ni nini? Tamaa ya nini? Ya kukula. Si ni chakula tu. Na hiyo bado ndio inaadhiri hata dakika hii. Na ndio tunaona ukikata, ukiambia mtu usifanye hivi, anaona tu wacha tu nikule nikufe.
Kwa hivyo utakunywa, utakula vile unataka bila kuangalia hata afya yako. Si hata kuna watu wanakatazwa na daktari usikule hii, lakini ikifika ni harusi, ni matanga na kuna sherehe ya ubukoko, sijui hapa kama mnakuanga na ubukoko eh? Kule huwa naona iko, sijui huku mnaita aje hii sherehe eh?
Gani? Gani?
Koko ni
Ubukoko huku mnaita aje
makumbusho.
eh? Makumbusho hiyo eh? Sasa mkifanya hiyo makumbusho yenu, si hapo ndio chakula inakulwa mpaka mtu anasahau alikatazwa asikule nini tena, na akitoka hapo anaanza kukua nini, mgonjwa. Hata kile ambacho uliambiwa usiguze unakunywa mpaka hata unajisahau kwamba ulikuwa hata unakunywa pombe, na afya inafanya nini?
Mgonjwa.
Inazorota. Na hivyo unapokunywa hizi vitu, ndio tunataka tuangalie. Kuna vitu vingine, jana tulisoma fungu ya kwamba tunatumia katika vitu ambavyo visivyo na faida. Tulisoma ile fungu Isaiah 50, 55 verse 2, tulisoma jana. Sasa kuna vitu ambavyo tunaona ni mihadarati ambavyo vinalevya. Vitu hivi viko hata katika nyumba zetu na wengine hatujui, lakini tunataka tuone, je, zinatusaidia aje? Zinatuathiri aje katika familia zetu? Tuna madawa kama bangi, vingine gani iko? Sigara, aha. Eh?
Mogoka.
Mogoka, aha. Ehe, kofi, aha. Eh?
Na mgombera.
Mogombera. Mogombera ni ndio nasema mogombera ni nini? Unajua maana ya mihadarati?
Ya ulevi ndio mihadarati.
Pia unajua kuna vitu ambavyo pia vina stimulant.
Sasa mikombero ni ulevi.
Mihadarati iko katika sehemu nyingi tofauti. Kuna zile zinakufanya unasikia hai, kuna zile inakufanya unalewa, kuna zile zinakufanya unakaa tu hivi, yani huko tu. Kwa hivyo ziko katika sehemu fulani fulani. Kwa hivyo unaposikia kwamba kuna mihadarati, ni vitu ambavyo ni kinyume na afya yako, ambazo hazikusaidii kwa namna yoyote. Na hivyo tunaposema kwamba unatumia, ndio tumesema vitu kama hizo ambavyo tumetaja. Na pia tuko na nicotine, cocaine, heroin, si tunasikia hizo vitu? Si watu wanatumia. Hata iwenda ikawa mtoto wako anatumia ama jamaa yako inatumia, hata na jirani yako, lakini zinakuaffect namna gani? Ushaijiuliza? Na hizi ndio vitu ambavyo tunataka tuangalie, je, zinatuathiri namna gani? Unaweza sema wewe hutumii, lakini jamaa yako inafanya nini? Inatumia. Hata ule mtoto ambao unamtegemea, unalipa school fees yote mpaka unachukua loan, unaona wacha aingie shule afanye nini? Asome. Unapata ameingia katika ulevi, madawa ya kulevya bila wewe kufanya nini? Kujua. Hata wazazi wengi hawajui, wanakuja kugundua wakati mambo yamefika mahali ambapo sasa naona mbona ako hivi, na kumbe alianza pale bila wewe kujua. Na hata kuna wengine bado wanatumia hizo vitu na ni watu tu wakubwa. Na ndio maana unaona kwamba nimeanza na kitu kufikiria, ile chemsha, unafikiria aje unapotumia vitu hizi? Kuna vitu ambavyo zinaathiri. Number one, zinaathiri your central nervous system. Kwa hivyo inaathiri hali yako ya kuweza kufikiria. Hauwezi ukafikiria sawa sawa. Mtu ambaye ni mlevi atafikiria vile yule ambaye ako soba?
Hapana.
Haiwezi, kwa sababu tayari imeharibu ubongo wa huyo mtu. Haya madawa yanaharibu na yanaathiri kabisa, yanafanya kwamba ile vile ambavyo ungefikiria huwezi ukafikiria. Niambie sasa, umeshakunywa, nyingine inakufanya ukae tu zuzu. Kuna ile kukaa zuzu, unaona kuna watu wanakunywa na wengine wanajidunga, wengine wanameza hizo vitembe, kuna ile ingine wananusa, yeah, wananusa ha? Na anaponusa inamfanya anakaa tu amelewa, hajielewi. Na hizo ndio vitu ambavyo tunaona inamfanya hata hawezi kukumbuka kufikiria, anaangalia hawezi ona kule mbele. Hata wengine inaharibu hali yao ya kuona. Si tumesikia wengine wamekufa kwa sababu ya hayo madawa ya kulevya. Kwa hivyo pia inaua. Wengine wamekuwa vipofu kwa sababu ya nini?
Haya madawa ya kulevya. Wanapokula ama kutumia haya madawa, wengine hata hawaoni. Unaweza mwambia hii ni kala gani, anakuambia bluu. Kwa sababu imefanya nini? Imeanza kumharibu hata vision yake, hawezi ona vizuri. Kwa hivyo anaendelea kuwa hivyo, haoni sawa sawa. Mwingine utaona tu ni kama saa yote anafanya nini? Anasinzia. Anataka tu kukaa ni kama amelala. Huyo mtu anaweza fanya chochote. Kwa hivyo inamuathiri, imempumbaza ubongo. Kwa hivyo madawa haya yanaharibu kumbukumbu ya mtu. Hawezi akafikiria vizuri vile ambavyo utafikiria. Hata inamfanya hawezi kuongea na ujasiri. Utaona hata hawezi kuzungumza. Anakaa hata wakati mwingine ni kama kigugumizi. Kwa sababu hawezi panga mambo yake sawasawa, hafikirii. Na mtu ambaye hafikirii hana kile ambacho anaweza zungumza. Hata ukimsimamisha aongee ama umuulize swali, atakuwa anashindwa kuongea kwa sababu hawezi panga mambo ya kuongea, kwa vile ubongo wake umefanya nini? Umeathirika na yale madawa. Na hata anapoongea utaona ni kama anaongea kwa dunia ingine. Mpaka na huyu kichwa yake ni mzuri, unamwona ni kama anakaa chizi kwa sababu yamemfanya hawezi, yameshaharibu ile ubongo. Na hivyo sasa hawezi akazungumza vile unatarajia. Si unauliza swali, unataka akujibu vile umemuuliza, lakini yeye anakujibu vitu zingine mpaka unaangalia unashindwa ni nini. Hata wengine huwa wanaona ni kama kwamba wameona ghost. Wanaona vitu ambavyo wewe huoni, na ni hayo madawa. Hata wengine unapata wanaanza kujichanganya ni pepo ama ni madawa, lakini imemchanganya mpaka haoni vizuri, anaona ni kama pepo. Hata wakati mwingine anastuka, anasikia ni kama anafuatwa na anafanya nini? Na anatembea kwa sababu anaona ni kama ile madawa inamfanya aone hivyo. Wengine pia utapata anaogopa, unaona anaogopa ogopa, tunakustuka stuka kwa sababu ya yale madawa. Kumbuka yameshamwathiri. Na unajua ubongo ndio kila kitu inafanyika katika maisha ya nini? Ya mwanadamu. Sasa hivi ukitolewa ubongo utaweza fanya kitu? Kwa hivyo huyu ni mwanadamu ambaye ameathirika, na ambaye ameathirika hawezi fanya chochote, lakini anatembea kwa sababu ya haya madawa. Na utagundua kwamba wakati mwingine mtu kama huyu hata utaona anatetemeka, Parkinson. Unajua ile ugonjwa wa kufanya hivi? Yes, ushaona amekunywa mpaka anafanya nini? Hata akishika kikombe hawezi, kwa sababu ile hii hazifanyi kazi, nafsi zake zimesha kuwa tampered. Sasa haziwezi fanya kazi vizuri. Sasa unaona anafanya nini? Anatetemeka. Hata wengine wanakuwa paralyzed kwa sababu amekunywa mpaka sasa ameharibu viungo katika mwili yake, ameharibu pia system za mwili, na hivyo sasa hiyo haiwezi kafanya. Na unajua coordination ya huu uti wa mgongo na kichwa. Kwa hivyo na hata hizi nerves zinapofanya kazi, neva zinapofanya kazi zina coordinate mwili wote, na hivyo basi utapata mtu hawezi endelea salama. Hata wengine wanakunywa kwa sababu ya uchungu na wanakunywa overdose, zinafanya pia anaathirika, na hivyo hawezi kaa sawa sawa. Atakaa tu, utamuona tu pale, lakini hawezi kaa sawa sawa. Na utapata wakati mwingine hata wengine vile wanatembea, si unaona vile anatembea akikanyaga hapa, inamuonyesha kwamba dunia iko wapi. Kwa hivyo anapokanyaga, anakanyaga akifikiria dunia iko wapi. Anakanyaga, si unaona mpaka anataka kuanguka. Kwa sababu gani anakanyaga hivyo? Anaona dunia iko hapa, lakini iko wapi? Kwa sababu imeathirika, ile memory yake imeshaathirika, haoni vizuri, anaona bali badala ya kuona barabara hii anaona hivi, hata anaona barabara ngapi? Mbili. Kwa hivyo anatembea huku na kama fisi, eh? Na si, wewe yeye anaona mbili, wewe kwa sababu ako na macho mbili, kwa hivyo anaona barabara ngapi? Kwa sababu imeshaathirika. Hivyo ndivyo wanavyokaa. Hata mwingine utaweza ushaiona, acha tutumie mlevi, wale mnaelewa. Mlevi anatoka hapa anaenda Kwa huyu mama wa pombe, si alikuwa anaona vizuri? Anafika pale mpaka ameenda amekunywa na anakaa. Baada ya kukunywa, hata anashindwa, anaanza kujishikilia, hajui mlango iko wapi ya kutoka, na akifika pale amesahau kwake. Wewe unajua kwangu, si unaona nakuuliza, ama kwa mama fulani, na anauliza mama fulani, kumbe ni kwake anauliza. Hata anafika anashindwa aende wapi. Hata unakuja kuambia, unajua nimeona baba fulani akienda huko na ni mlevi, anatafuta kwake, hajui, hajielewi, mpaka amesahau kwa sababu ameshaathirika. Hivyo hawezi akafikiria kwamba alitoka wapi, na ile kumbukumbu ya kwamba alikuwa ametoka mahali fulani haiko. Hiyo ndio hali ya shida ya madawa ya nini, ya kulevya. Kwa hivyo inaathiri, na pia inaathiri mpaka afya. Hata kuna ingine inaathiri mpaka your whole system, kifua. Wengine imewaathiri mpaka kifua, sasa kinaathirika. Kwa mfano hata mtu anayevuta sigara inamharibu kifua. Yes, na pia kuna madawa mengine ya haya ya mihadarati, wanapoyatumia inafanya hata roho kufanya nini? Kupiga sana. Kwa hivyo wanaanza kuwa wanaugua ugonjwa wa pressure, hata wa moyo, kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hivyo kuna madhara mengi ambayo yamefichika katika hii mihadarati. Na kwa sababu hiyo, unaona mtu kama huyu anaweza fanya maendeleo? Hawezi akafikiria huko, maana kama anapotea nyumba yake yenye huwa anaenda kila siku, hata kwao mahali amekaa hiyo miaka yote anajua ni hapa, lakini tu amekunywa tu kidogo ama akatumia hayo madawa, ameshindwa kujua kwamba pale ni kwao, hata mlango haoni. Na unaona kweli anaona, lakini unamwambia mlango ndio hii, lakini anatafuta mlango upande gani? Kama ameathirika kiasi hicho, anaweza fanya chochote? Hawezi, kwa sababu tayari amefanya nini? Na ndio tunaona kwamba mambo haya ya madawa ya kulevya yamefanya vijana wengi hakuna kitu wanaweza fanya. Unapata wamekaa tu huku nje, hata ukiwaambia fanya hii tena hawataki kufanya, kwa sababu inawafanya wakae wavivu. Kama mogoka, mtu atatumia, atatafuna the whole day mpaka 24 hours, atafanya chochote? Mtu ambaye amejidunga atafanya chochote? Kwa zile dawa inataka kumfanya afanye nini? Alale. Ingine inataka kumfanya kuwe na msisimko, au unasikia ni kama sasa ndiye anataka kuongea. Umeshaona hao? Akikunywa ama akishajidunga hayo madawa ndiye anatasikia sasa ako na nguvu, anaweza kuongea. Lakini chenye anaongea unashangaa, hata ndiye anaweza kufanya vita. Akitaka kufanya kitu lazima aende apige, ndiye akuje nini? Akuja afanye vile vitu. Kwa hivyo madawa haya yana madhara, na si hiyo tu, hata madawa haya tena ya kudunga yanaweza leta magonjwa kama hepatitis na pia HIV AIDS, kwa sababu huenda ikawa mwenye alijidunga si wanafanya yote pamoja. Yes, anajidunga tena ile shindano ndio huyo mwingine atachukua afanye nini? Ajidunge. Kwa hivyo kama huyu alikuwa na hepatitis, si inaenda kwa ule mwingine? Kama huyu alikuwa na HIV AIDS, si pia itaenda huko, atapata hayo maradhi. Kwa hivyo kuna maradhi pia yanafanya nini? Yanaambukizana katika hiyo hali. Hata mtu ambaye anatumia vitu kama hizi za kuvuta, iwe ni sigara, wacha nitumie sigara kwa sababu wengi wanatumia, anaweza pata TB. Kwa sababu gani? Kama mtu ana TB alafu amevuta ile sigara, si ameweka hapa ndani, na ikawa kile kikohozi kimeguza hiyo sigara, si pia anaenda anaweka hivi, si atameza hiyo kitu eh? Sio, si atakuwa amepata hiyo TB. Kwa hivyo, na ukiona magonjwa kama haya, si magonjwa madogo nataja, ni magonjwa ambayo ni ya gharama, yanakugharimu. Utasema labda TB ni madawa ni hayanunuliwi, lakini gharama ambayo utatumia pale nyumbani Kuona kwamba huyu mtu anapona ni gharama kubwa, inakuathiri kimawazo, kifedha, kwa sababu ile dawa hutakunywa hivyo, lazima akule sawasawa ndiye akule, kwa sababu ni madawa ambayo yako na nguvu nyingi, na utaona kwamba inapoadhiri inaadhiri kila mtu wapi, hata pale kwa nyumba, because utataka mwingine apate ugonjwa kama huu wa TB. Kwa hivyo unaona madawa haya yanafanya watu wanaambukizana magonjwa kiholela holela ama ovyo ovyo, kwa sababu hawafikirii kwamba itampatia madhara kama hayo. Na hiyo ndio shida ambayo tunaona vitu kama hizi zinaweza leta katika afya ya mtu, na haya ni mambo ambayo tunaona pale. Kwa hivyo tunapoona kwamba Biblia inaposema kwamba inapotuonya kwamba tusitumie pesa katika vitu ambavyo visivyofaa, tule tukunywe, kwa sababu kesho tunafanya nini? Tunakufa. Na Paulo naye akatupatia another thing. Ili fungu pia Paulo amelitumia kitabu cha Wakorintho 2 15 1, Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 32. Paulo anapoangalia mambo haya akayafananisha na ufufuo. Kama kweli basi, kama hakuna ufufuo, basi akaona yeye ni kama wale ambao wanasema tule na kunywe, tunywe na kesho tufanye nini?
Tukufe.
Tukufe. Umepata? Wakorintho wa kwanza 15:32.
Neno la Mungu lasema,
Naam.
ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nalipigana na hayawani wakati kule Efeso, nina faida gani?
Aha.
Wasipofufuliwa wafu,
Basi kama huyu Yesu anapokuja hatafufua wale waliokufa,
na tule na tunywe, maana kesho tutakufa.
basi tukule na tunywe, Hata yeye anasema basi hiyo afadhali basi hivyo. Kwa hivyo anaposema basi tukule na mpango, wakati unasema wacha nikule nikufe na ukunywe na ufurahi, si wewe umesema umefurahi? Umefurahi, wacha tukule tukunywe tukufe na tusherehekee, kwa sababu tumefurahi, kesho tunakufa. Lakini Paulo anasema, anauliza sasa, nyinyi ni wanyama ya aina gani? Yaani mpaka mnajilani wenyewe, msherehekee, mfurahi, mukunywe mpaka mkufe. Ndio Paulo akafananisha hawa watu ni kama wanyama, hawajielewi, hawafikiri chenye wanazosema. Ndiye akasema hivi, kama basi huyu Yesu Kristo hatakuja na hatafufua wale wafu, basi yeye afadhali afanye nini? Basi yeye basi akule kama nyinyi, kama nimesema nyinyi, ninatoa mfano, yaani anawaambia wale, tuseme nyinyi ni wao wa ofisi, si ndio? Wanakula, mnasherekea, mnakunywa mpaka mmesema mmejilani. Basi afadhali nikule kama nyinyi, nilewe kama nyinyi, kwa sababu kesho pia mimi nafanya nini? Nakufa. Kama hakuna ufufuo wa nani? Lakini kwa sababu Yesu Kristo anapokuja ana ufufuo wa kuweza kufufua wale wafu, basi tutakula na kukulewa na kusherekea vitu visivyo halali, tukufe. Kwa sababu kuna ufufuo, basi hatuwezi kukaa hivyo. Lazima tukae tukizingatia sheria ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni wa rehema nyingi. Ametukujia na rehema, nasi tukamkubali. Kwa hivyo lazima tuangalie kwamba maadili yetu, mambo ambayo tunayoyafanya, je, yanaambatana na vile Yesu Kristo anavyotaka? Tunapomwona pale msalabani, amesema tu kwamba atakuja na atafufua walio wa haki. Je, nitakuwa katika ule ufufuo wa kwanza? Ndio maana Paulo anasema basi kama kweli Yesu atafufua, basi afadhali hata yeye nini akule kama nyinyi na akufe. Lakini kwa sababu anajua Yesu anakuja na atafufua wafu waliokufa katika nani? Kristo kwanza, na kisha baadaye waliokufa katika nini? Dhambi zao. Kwa hivyo anakuja kwa ufufuo wa kwanza na wa pili. Kwa hivyo anakuja yani kwa ufufuo wa wenye haki na ufufuo wa nini? Yaani yeye ni atafufua kila mtu, hata kina Kayafa wote watafufuliwa. Kwa hivyo yeye ni ufufuo, na hivyo basi hawezi fanya mambo kama gani? Kama yale. Kwa hivyo tusije tukajilaani tukadhani kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Mungu ako na mpango kwa ajili yetu.
Na anatupenda. Na hivi basi tunapoangalia jambo hili tunataka tuone, je, tutaweza kufanya mambo gani? Ninapokaribia nataka kutamatisha na tuangalie sehemu fulani hapo kesho tunapoendelea na somo hili. Kwa hivyo tunaona kwamba katika maisha yetu lazima tuangalie vitu ambazo zinaathiri hata na maendeleo. Wakati unapoangalia mihadarati inakuharibu afya yako, sawa. Pia mihadarati inakufanya uweze kujitenga na jamii. Si kuna watu wanajitenga na jamii, hata wanajitenga na marafiki, hata wataki kukuja katika mikutano. Akiona hata chifu, akijua hiyo mkutano chifu hako, basi anasema ai, hata hatakuja. Anaona tu pale labda atakamatwa, anataka kukaa peke yake. Kwa hivyo hiyo ni hali ambayo iliyoko, na hutamwambia kitu na maendeleo, na kwa sababu hana hata hela za kufanya hiyo kazi ya kuweza kupata, afanye chochote, atapata pesa? Hawezi pata pesa, na kwa sababu yeye ataingilia tabia ambazo zisizofaa. Na kwa sababu anataka kupata hii dawa, inabidi aingie katika hali ya kuibia, kunyang'anya wengine, ili apate pesa za kufanya nini? Kupata hii haya madawa, kwa sababu kuna kitu kinaitwa addiction. Ina crave, anataka kutumia hiyo kitu, si kwamba yeye ndiye anasema ninataka. Yeye anataka kwa sababu ni msukumo fulani unaomfanya anataka nini? Hiyo dawa ambayo anayeitumia. Iwe ni pombe, anasikia leo anataka kukunywa, hiyo kitu imemkujia anataka kunywa hiyo pombe. Iwe ni bangi, anasikia anataka, imemvuta, anataka kunywa. Iwe ni sigara, anataka kufanya nini? Kunywa. Inamlazimisha. Hata utaona mtu ushaona mtu anabishia jirani ama duka usiku, hata usiku saa 8 ya usiku, ati anataka sigara. Kwa sababu gani? Hiyo msukumo inataka nini? Amekuwa addicted, hawezi lala bila sigara, na ndio inamuathiri yeye, kila ambacho anafikiria ni hiyo. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo watu wanapotumia hivi vitu hawawezi akaachana nazo hivyo hivyo tu, ati wewe wacha sigara, wewe wacha pombe. Hawezi, kwa sababu lazima umsaidie kufanya nini? Ili aweze kuacha, lazima umsaidie, umshauri na umsaidie pia atafanyaje haya mambo yote, ili apate kuona ya kwamba unaweza msaidia, hautamwacha peke yake. Tena marafiki, utaona anakuwa na wale marafiki wanafanya nini? Wanatumia. Wale marafiki waadilifu ameachana nao, anaanza kukua na hawa marafiki ambao wanafanya nini? Wanatumia. Na wote hawafanyi kazi kwa wamelewa tu. Hata ukiwapata utawaajiri mzee? Huwezi taka mtu kama huyu. Hata kama uko na ng'ombe yako pale hauwezi taka kumwajiri, kwa sababu yeye mwenyewe hawezi jitunza. Atatunza ng'ombe kweli? Hawezi. Kwa hivyo hana kazi, na ndio unaona sasa wanaanza kuingilia kazi ya unyang'anyi, ujambazi, na wanafanya mambo ambayo yasiyofaa. Hata anauza kikombe, kwanza anaanza kwa nyumba, anauza kikombe, anauza kijiko, sufuria, mahindi, anachota unga, anaenda anapeleka wapi? Pale, ili apate hiyo mihadarati aweze kutumia, kwa sababu kuna hiyo craving iko nayo inamsukuma apate. Kwa hivyo anaanza kujipa umaskini, na hizo zinapoisha, si anatoka nje kuenda kutafuta za haramu. Na hivi basi tutafanyaje ili tuweze kuona kwamba haya mambo yote yanadhibitiwa? Ameshaathiriwa, atafanya mambo gani? Kwa hivyo tunataka tujue, je, hizi vitu wanavyotumia ni jinsi gani ambavyo tutaona kwamba jamii hii inayotumia na ile ambayo bado, ambayo hata hatujui kama wanatumia ama hawatumii, tutafanyaje ili tuone kwamba jamii, hata mashule yetu, hivi vitu havipatikani pale? Tutafanya namna gani? Jambo la kwanza, hebu tuangalie Mungu anataka nini katika nini? Maisha yetu. Kwa sababu hata sasa ukianza kusema unataka kuempower the youth na wako pale, hata uwatengenezee kuja hapa tufanye hivi, hawatafanya, 'cause already ile vitu imefanya nini? Imewaharibu. Hawafikiri. Wewe unaona unaonyesha pesa, yeye anataka pesa ready ready, si ile ati anaanza kutengeneza, kwa sababu kitu inamwambia nataka pesa niende pale kwa ile shimo, na wewe unamwambia ati tengeneza pesa hapa ndio upate.
Hiyo hana hiyo mawazo. Mawazo yake hayaonangi vitu real. Hayaoni vile unaona. Yeye anaona pesa iko hapa, kitu anataka ni nini, lakini hajui vile hiyo pesa inatafutwa. Yeye anajua hivi, na ndio maana unaona wanaingilia nini, hata unyang'anyi. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanaathiri jamii. Si jambo la furaha kuona kwamba mtu hata umesomesha, ukatumia pesa, hata ukatumia loan, at the end of the day ndio huyo unaona ati ameanguka pale, hawezi akafikiria. Si ulikuwa umempeleka shule ndiye akuwe afikirie, lakini sasa hawezi fikiria, hawezi akajisaidia. Hata ukimpashia ushauri unaenda chini, kwa hivyo hawezi. Hivyo ndivyo hali ilivyo wakati mtu anapotumia vitu visivyofaa. Na ndio tumeona kumbe hizi vitu visivyofaa ni vya mtu ambaye anasema wacha nitumie, kesho nifanye nini? Yes, lakini Yesu anasema amekuja tupate uzima tele tele. Yesu hakukuja ili tuweze kupata tuweze kufa. Shetani ndio Yohana 8:44, tumalizie hapo. Yohana 8:44.
Neno la Mungu lasema hivi:
Na
ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Yeye ni muuaji tangu lini?
Mwanzo, wala hakusimama katika kweli,
Naam. Hakusimama katika kweli. Hebu
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Hakuna kweli wapi? Ndani yake.
Ndani yake.
Achia hapo. Number 1, shetani ni muuaji. Number 2, muongo. Hebu fikiria huyu ambaye ni muongo ndiye anadanganya watu kwamba ukikutumia hii utakawa sawa sawa, lakini inakuua tena, anakuua na hizo vitu amekudanganya nazo. Hivyo ndio mipango ya shetani ilivyo. Hana uzuri wowote katika mwanadamu, anataka kuangamiza. Yeye ni nani? Anasema Biblia inasema kwamba katika Petro anaguruma akitafuta nani? Mtu wa kummeza. Huyu ambao unatengeneza ndiye anataka kufanya nini? Kummeza. Na imefikia na mmeza na nini? Na mihadarati. Hakuji kukuua tu, wacha nikwate shingo. Si mtakamata mulete mweke condemn. Lakini sasa shetani anaona hapana, mimi ninamtumia nini? Mihadarati, ambaye akikunywa anakuwa tu addicted. Yaani inafanya tu kazi, yeye kazi yake ni yaani unajua kuna ile silent killer. Yaani anakuua tu polepole. Wewe hujui, inamuua tu, madawa inamuua polepole. Si tuna watu wamekufa ati kwa sababu ya ini, liver, ati imechomeka kwa sababu alikunywa pombe ama amekunywa pombe bila kufanya nini? Bila kula. Na ndio tuliona ile fungu la 55 ya Isaiah verse 2. Unatumia pesa kwa kitu ambacho si nini? Si chakula, na ndio inaathiri. Unaona mtu ati alitapika na akaenda. Kwa sababu gani? Mihadarati inaua. Wengine tu ati alistuka na akafanya nini? Akakufa kwa sababu ati ubongo imefanya nini? Alienda akachanganyikiwa. Mwingine unaona ameruka akili. Unasema huyu sasa mpaka unaanza kusema ati amerogwa, lakini kumbe mihadarati ametumia mpaka imefanya nini? Imemuharibu. Hivyo ndio shetani anaua watu siku hizi. Na hii ndio mbinu amejua ya kumaliza hawa watu wengi. Anawapatia hawa the young. Ndio by the time anafika mtu ambao unafikiria anafaa kujitegemea hawezi. Si ameshamumaliza. Kila kitu amemaliza. Kuwaza hawezi, kufikiri hawezi, hawezi fanya mipango. Kazi yake tu ni hapo tu yako ndee. Na wengine hiyo pamba tu ndio imesababisha hivyo. Ilhali kuna wale ambao wanauzia wanafurahia. Si wengine wanaendelea kutajirika. Si shetani anawatumia. Hao wanaendelea, ajali kwamba huyu anaangamia, mradi amepata kile ambacho anahitaji. Si amepata pesa, haja yake ni pesa. Na atakuokota na wengine anawapatia na anajua vile anapeana. Anapeana hizo madawa, yeye ni kuokota nini? Ni kuokota pesa. Yeye anaendelea kutajirika huku.
Na wale ambao ni our youth wanaendelea kufanya nini? Kuangamia. Yaani kazi yake ni kuangamiza. Kwa hivyo ni maejenti wa shetani. Ibilisi tu anawatumia kuangamiza hawa watu. Lakini unaona kwamba tunawaona kama nani? Rafiki. Ndio juzi nikasema kwamba unaona hata Mungu aliona Hawa ameanza kuwa rafiki wa nani? Wa shetani, ya nyoka, mpaka anakula chakula ya nini? Huo urafiki akaona wacha ugo, ndiye akasema ninaweka uadui kati ya mwanamke na nani? Wa uzao wa nyoka. Kwa hivyo shetani huyu bado anatafuta, bado anataka kurudisha ile uhusiano, na anatumia hiyo mbinu kumafanya nini? Kuangamiza. Mungu aweze kutusaidia ili kwamba tusiweze kuangamia pamoja na nani? Na shetani. Atufunze mbinu zake hizi tukaweza kuepuka, ili hata jamii ikawa jamii bora. Wanaweza fanya mambo wakifikiria, wawe na mipango mizuri iliyo na baraka, kwa sababu Mungu alitutangazia nini? Baraka alipotuumba. Bwana apate kuwa nasi wakati wote. Naomba kwamba tuweze kuomba, kesho tutaendelea kutoka hapo.